Uhaligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia ni ukaribisha katika habari zetu za usiku wa leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kunako kata ya Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana John Amisi Meta leo ameongea na wakazi wa mtaa wa Nyamazobe uliomo ndani ya kata hiyo. Bwana Meta amesema ni vizuri vijana hao kuweka ulinzi shirikishi kwa ajili ya kulinda mtaa wao. Pia amewaonya watu wale ambao wanaotumia madawa ya kulevya kama vile bangi na mengineyo kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo wanaharibu saikolojia. Amesema madawa ya kulevya ni hatari kwa afya na mtu anapokunywa hivyo hufanya mambo mabaya kabisa. Hata hivyo, Meta amewaomba wazazi kuwashauri vijana wao ambao wamekaa kwa kujiuza miili yao kwa ajili ya kuingiza kipato. Amesema kuwa tabia hiyo ni mbovu kabisa na uharibu maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mola, Mungu Baba wa mbinguni, tusaidie.
Mwenyekiti katika mkutano uliopita na mwenyekiti wenu mmepitisha kwamba kila balozi atatoa vijana wanne smart. Maana yake nikizungumzia smart sio wavuta bangi, sio wezi. Tutachambua na mimi mwenyewe nitawaangalia kama wanafaa ama hawafai. Na hili tulishawahi kulizungumza mkutano uliopita. Kila balozi atatoa vijana wanne, jumla watakuwa 32. Kama ni mabalozi wako 10 basi watakuwa 40. Hawa watu ndio watatusaidia. Lakini sisi wenyewe wengine wazazi kama kina mama hawa ambao hawataweza wao kulinda, basi wao watachangia kile kiasi mlichopitisha. Tunaelewana jamani wananchi? Tuko pamoja. Huu ulinzi shirikishi ni kwa faida yetu sote. Naamini mtaa huu wa Nyamazobe kuna udokozi wa hapa na pale. Uongo si uongo? Huo ndio ukweli. Kipindi fulani hivi kuna yule White alikuwa anajitahidi sana sana. Baadhi ya watu walikuwa wanamchukia, lakini wengine wakimpiga pigia makofi, big up, anafanya kazi vizuri sana. Kuna baadhi ya vitu alipunguza. Kuna ulawiti na ubakaji wa hapa na pale alipunguza, akifanya kazi vizuri sana. Lakini siku zote iko hivi, ukiona mtu anafanya kazi vizuri, kuna wengine watamponda. Huo ndio ukweli. Lakini kwa sasa naamini mshawapata wengine, na wapo makamanda wa mtaa, basi watashirikiana kwa pamoja, ila muwe tayari kutoa shilingi 2000 hizo mlizopitisha. Kusitokee mkanganyiko ambao vijana wengine wanajitokeza akidai kwamba hiki na hiki imekaa hivi, kumbe lengo lake ni kwamba adhoofishe. Akidhoofishe, kumbe yeye mwenyewe wakati mwingine ni mwizi. Msikubaliane na hawa vijana ambao wanajitokeza wakitaka kubishabisha na nini, wakati mwingine wao ndo wanaodokoa dokoa. Tukiwapigia kelele bodaboda, baadhi, sio wote, wengine ndo hao ambao wakati mwingine hawataki kabisa ulinzi. Unakuta yeye anakataa, kumbe akiingia barabarani akikuta binti amemchukua pale, anamleta hapa center, anamnyakua begi lake, anatembea. Kukiwa na ulinzi mtaani, maana yule binti angepiga kelele, wale wanaolinda mtaa wangekuja haraka sana na wakamsaidia yule binti. Uongo ukweli? Sasa wao wakisema haifai, si ni shingapi, watu wote wakusa, kumbe lengo lake ni kwamba adhoofishe nini? Unachoambiwa changanya na huo ndio ukweli usiopingika. Na lazima niwaambie ukweli. Sasa hivi na experience kubwa sana Mwanza Kusini hii yote huwa nikienda kwenye mikutano mbalimbali, hao wanaojitokeza wakipinga, wao watoto wao ni wezi. Kuna katika viongozi wote ambao ni wa mtaa, mabalozi na nini, unakuta balozi mmoja anajitokeza anasema hiyo haiwezekani. Ukimfuatilia kwa undani, watu kimuita tunakaa naye, ukifuatilia na upelelezi ukifanyika, watoto wake hawa wawili ni wavuta bangi, mmoja ni malaya anajiuza pale chini. Sasa akitaka kuna rili ikitokea hilo, anahisi kama unamfanyaje? Tunaelewana jamani eh? Kwa tuwe makini na masuala wengine ambao watu wanajitokeza wakipinga. Tunaelewana jamani eh? Sasa waonyenyi vijana wenu waache kuvuta bangi na waache wizi mara moja. Tunaelewana wazazi? Naamini kila mmoja ana kijana hapa. Na alafu hawaonekanagi kwenye mikutano. Wanakuja mama, anakuja baba, anakuja wazee. Sasa hawa ambao tunawataka hawaonekani, na ndio wezi na ndio wavuta bangi wakubwa sana. Uongo ukweli? Tuwape elimu, tuwaelimishe. Sawa sawa eh?
Kuna ulevi wa kupindukia sana sana hapa Nyamazobe. Uongo ukweli? Wazee wanavuta bangi kupita kiasi. Kuna akina mama wanavuta gongo kupita kiasi. Uongo ukweli? Sasa akina baba wanaolewa kupita kiasi ndio wanawabaka watoto, wanalawiti watoto. Mzee mzima eti kalewa, anaenda kujaribu, anaenda kutesti mtambo wake kwa mtoto mdogo. Kumbe hata yule mama wa jirani alimwamini kwamba yule si mzee wa jirani yangu, ngoja nimwachie mtoto. Huyo ndo anaanza kuweka mate na kutesti mtambo wake kwa mtoto mdogo sana. Imetokea pale nini pale Utemini. Ajabu. Wazee, tuache ulevi wa kupindukia. Ndio maana hata wakati mwingine unakuta mama anakupiga banzi kwa sababu ya ulevi wa kupindukia. Tupunguze ulevi wa kupindukia. Unakusababisha wewe kwenda kulawiti na kubaka watoto wadogo. Pia unachanganya gongo, unaweka humo humo bangi. Nini kinafuata? Kinachofuata ni nini? Si ndio kwenda kubaka na kulawiti, si ndio maana yake? Tuache mara moja. Hata akina mama nyinyi pia wapo wanaolewa na kupita kiasi. Tena wengine wanakwenda kujiuza pale chini darajani. Wengine wanaenda kujiuza pale darajani pale. Na kila siku nakutana nao. Mwenyekiti, bahati nzuri leo niko zamu. Nikitoka hapa na naendeleza na kesha leo. Kwa hiyo leo kama vijana wale wapo waingie mtaani. Na leo nitashirikiana nao. Sawa sawa mwenyekiti. Vijana, mabinti wenu waambieni waache kujiuza.
Hata watu wazima wanajiuza.
Ndio maana nasema wapo akina mama wanaolewa wanakwenda kujiuza pale. Mtu anachukua chumba kwa shilingi 30,000. Anakwenda anachukua mwanaume, anaingia pale shilingi 3,000 3,000. Wapo. Mabinti ukiwauliza wote walio wengi ni Wanyamazobe hapa. Tunakwama wapi Nyamazobe? Wengine wako humu humu. Au ni mtaji asimame hapa? Nimwache kwa sababu amekuja kutusikiliza. Na nilishawahi kukutana naye. Na mwache kwa sababu amekuja kusikiliza. Ni dhambi kujiuza. Binti anakwambia anapiga mahesabu wapi na wapi, huku kote anapiga mahesabu. Baya sana. Wakati mwingine hata haya masuala ya kulawiti yanatokana na hayo. Yeye anajifanyia kila siku. Maana yake anavyoenda pale sio kwamba anafanya sehemu halisi, anafanya pia na sehemu zingine. Akina mama, waambieni wa binti zenu waache kujiuza. Atafute kazi nyingine. Hata kulima ni kazi nzuri, mvua zinanyesha sasa hivi. Waambieni wa binti wakalime, kuna shida gani kwani? Paka aende kufanya mapenzi kinyume na maumbile? Ni mbaya sana, si ndio jamani?